Zaidi ya watu milioni 14 wanaoishi kwenye mazingira magumu zaidi duniani huenda wakafariki kufuatia hatua ya Rais Donald Trump kupunguza ufadhili mwingi wa Marekani kuelekea misaada ya kibinadamu kimataifa kupitia shirika la maendeleo la Marekani USAID. Utafiti uliochapishwa hapo jana na jarida la matibabu la Lancet unakadiria kuwa miongoni mwa watu ambao wataathirika, theluthi moja ambayo ni zaidi ya milioni 4.5 ni watoto wadogo. Kulingana na watafiti kimataifa, ufadhili wa shirika la maendeleo la Marekani USAID uliepusha vifo zaidi ya milioni 90 katika nchi zinazoendelea kati ya mwaka 2001 na mwaka 2021. Ila kupunguzwa kwa misaada hiyo sasa huenda kukasababisha zaidi ya vifo milioni 14 ifikapo mwaka 2030. Utafiti huo umechapishwa huku viongozi wa dunia na wafanyabiashara wakikusanyika kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa nchini Uhispania wakitumai kuimarisha sekta ya misaada inayoyumba. Shirika la Marekani la maendeleo USAID lilikuwa linatoa zaidi ya asilimia 40 ya ufadhili wa kibinadamu duniani hadi Rais Trump aliporejea tena ikulu mwezi Januari. Kenya ilikuwa moja kati ya mataifa yaliyonufaika na ufadhili huo kwa takriban jumla ya shilingi bilioni 108 kila mwaka ambazo zilisaidia na kunufaisha sekta mbalimbali. Matokeo ya utafiti huo hasa kuhusu udhibiti wa malaria na usalama wa chakula yanaashiria hali ya kutia wasiwasi kwa Kenya. Mikakati inayoongozwa na USAID imekuwa na mchango mkubwa katika kupambana na malaria hapa nchini na duniani kwa ujumla, hasa kupitia mpango wa Rais wa Marekani wa kudhibiti malaria PMI pamoja na programu za misaada ya chakula. Kupitia PMI, USAID imesaidia kulinda maisha ya watu zaidi ya milioni 500, wengi wao wakiwa barani Afrika. Hata hivyo, kupunguzwa kwa ufadhili wa PMI kwa takriban asilimia 47 tayari kumeanza kuleta athari hapa Kenya. Katika kaunti za Busia na Migori, zaidi ya asilimia 40 ya usambazaji wa neti za kuzuia mbu zenye dawa na karibu asilimia 30 ya shughuli za kinga dhidi ya malaria zimesitishwa, hali inayotishia kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya malaria. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.